Ijue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Min kalami amiri al-mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi, katika maneno ya Amiri al-Mu'minin katika Nahjul Balagha, tukiangalia hikam na maneno yake ambayo yanapatikana katika Nahjul Balagha na mafunzo mazuri ambayo yamekusanywa katika kitabu hichi. Amiri al-Mu'minin akizungumzia suala la mauti anasema, kaanna al-mauta fiha ala ghairina kutiba wa kaanna al-haqqa fiha ala ghairina wajaba wa kaanna alladhi nara min al-amwati safarun amma qalilun ilayna raji'un nubawwi'uhum ajdathahum wa na'kulu turathahum ka'anna mukhalladuna ba'dahum thumma kad nasina kulla wa'idhin wa wa'idha wa rumina bikulli fadihin wa jaiha. Maneno mazuri ya Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi katika Nahjul Balagha akisema vile kama kwamba kaanna almauta ala ghairina kutiba, kama vile mauti haya tunaona watu wanakufa, wameandikiwa hawa wanaokufa tu, wameandikiwa watu wengine. Ni kwamba wewe ukimwona mtu amekufa kwamba unahisi kwamba yule ndo anastahiki kufa, wewe hustahiki kufa. Kaanna almauta ala ghairina kutiba wa kaanna alhaqa fiha ala ghairina wajaba, ni kama vile haki hii imethibiti kwa wao tu walioshakufa na wale tunaoona wanakufa. Sisi tunajihisi tuna nguvu, sisi tunajihisi bado tuna miaka 30, 40, 50, nasema la, sisi bado masuala ya kufa. Wa kaanna alhaqa fiha ala ghairina wajaba, ni kama vile kwamba haki hii ya kufa imewajibikia, imefaradhishwa kwa hawa, wameandikiwa hawa waliokufa tu na hawa waliofikia umri wa miaka 70, 80, 90. Sisi vijana sisi watoto sisi mabarobaro sisi wenye mali wanaokufa ni maskini tu ndio wanaoumwa. La, wa kaanna alladhi nara min alamwati safarun amma qalilun ilaina rajiun. Lakini kubwa zaidi tunalojidanganya au watu wanajisahaulisha nalo ni kama vile kwamba mtu akifa ni kama ni safari tu ameenda, baada ya muda atarudi. Wa kaanna alladhi nara min alamwati safarun amma qalilun ilaina rajiun, baada ya muda mfupi tu atarudi. Wameenda kutembea, wameondoka kwa muda. La, anasema nubawiuhum ajdathahum, sio hivyo, tunafukia miili yao, tunaizika miili yao. Nubawi tunaizika kwenye mchanga. Ajdathahum, miili yao, jutha zao, jimwili ambalo halina kazi tena. Nubawiuhum ajdathahum, halafu tunafanya nini? Wanaakulu turathahum, na tunakula vile ambavyo wameviacha, mali walizochuma kwa tabu tunakula, sijui nini tunakula. Matajiri ambao wamelimbikiza mamali ambayo hawajayatumia katika njia za kheri, kesho anakufa anakula watu ambao hawajulikani watakula vipi. Wanaakulu turathahum, lakini sio tunaokula tunahisi kaanna mukhalladun, kama vile sisi tutabakia milele, kama sisi hatutokufa. Tunajisahau. Leo mnapigana mapanga, wengine wananyanyuliana bastola, watu wanarithi mali za baba yao, kama vile wao watabakia watumie tu zile mali, hawataondoka. Kaanna mukhalladuna ba'dahum, tusijidanganye, na sisi tutaondoka, wengine watarisi. Lazima tuwe na insaf, tuwe wema. Thumma kad nasina kulla wa'idhin wa wa'idha, mwisho tunasahau Wale wanaotulingania mambo ya kheri, lakini vile vile tunasahau yale ya kheri yote tunaolinganiwa, na tunabakia tunaghururika na mali, tunaghururika na starehe za kidunia. Mwisho wake unakuwa mwisho mbaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.